Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu katika habari za saa. Jina langu ni Farida Mbilinyi. Mtazamaji, moja kwa moja tunajiunga na mwanahabari wetu Godfrey Monyo ambaye anazungumza na kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa Dr. Ladislaus Chang'a kuhusu utabiri wa mvua za masika kwa mwaka 2023. Kwako Godfrey Monyo.
Asante sana Farida Mbilinyi, umepata vema kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo umeambiwa watazamaji wa Habari Saa, tupo na kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa, na leo unatolewa utabiri wa hali ya hewa. Mkurugenzi, utabiri unasemaje?
Kwa kifupi, utabiri wetu unaonyesha kwamba maeneo mengi ambayo ya ukanda wa Ziwa Victoria yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani kidogo, na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani pia. Lakini kwa upande wa pwani ya kaskazini tunatarajia kwamba maeneo haya ambayo yanajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Mafia yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani. Kwa hiyo utaona ya kwamba maeneo mengi yanatarajiwa kupata mvua za wastani, aidha juu kidogo ya wastani au chini kidogo ya wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa katika maeneo mengi kwa upande wa Ziwa Victoria kuanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi na kuisha wiki ya nne na wiki ya nne ya mwezi Mei. Lakini kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kwamba mvua pia zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi na kuisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei. Kwa upande wa pwani ya kaskazini pia tunatarajia kwamba mvua hizi zinatarajiwa kuanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi, lakini matarajio yetu ni kwamba mvua hizi zitachelewa kidogo kuisha na huenda zikaenda kidogo mpaka mwanzoni mwa mwezi wa sita. Lakini pia kitu kingine kikubwa ambacho tumeendelea kusisitiza, pamoja na kwamba tumeeleza ya kwamba maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na mvua za wastani, chini ya wastani, juu ya wastani, lakini vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa pia katika maeneo yote, hata yale ambayo yanapata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Na hii ni kutokana na muktadha mzima wa changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo tunaendelea kusisitiza kwamba matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo mvua za muda mfupi, mvua kubwa za muda mfupi ambazo zinaweza kuleta madhara yanatarajiwa kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matokeo.
Labda mkurugenzi, kulingana na utabiri uliotolewa, ni maangalizo gani ambayo mnatoa?
Maangalizo makubwa ambayo tunaendelea kutoa ni kwamba kwa utabiri huu jamii yote tunashauriwa kuendelea na shughuli zetu kwa kawaida, kwa hali ya kawaida, lakini pia kuzingatia ushauri unaotolewa katika sekta husika. Mathalan, kwa watu wa kilimo, basi tunatarajia kwamba wakulima wetu wataendelea kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani ambao wataweza kutoa tafsiri nzuri zaidi ya ushauri mzuri zaidi wa nini kifanyike. Lakini kingine, tunatumia fursa hii kuomba jamii nzima na Watanzania wote kwamba tuendelee kufuatilia na kuzingatia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa za kila siku, utabiri wa kila siku, utabiri wa kila mwezi ambao pia una tija kubwa. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tutaweza kuzingatia na kuzitumia katika mipango yetu ya kiuchumi na kijamii.
Mkurugenzi, utabiri huu na ule utabiri uliopita huu ulikuwa na usahihi kwa asilimia ngapi?
Mamlaka ya Hali ya Hewa imeendelea kuwa mamlaka bora kabisa katika bara la Afrika, na tunajivunia kwa wataalamu wetu, lakini pia tunajivunia kwa serikali ambao imefanya uwekezaji mkubwa sana, na nafikiri kwamba katika miaka mitano iliyopita katika nchi za Afrika au ukanda mzima wa nchi zinazoendelea ni Tanzania pekee ambayo imefanya uwekezaji mkubwa sana katika kuimarisha huduma za hali ya hewa. Kwa mantiki hiyo, kutokana na huo uwekezaji mkubwa, basi sisi tumeendelea kuboresha utabiri na usahihi wa utabiri wetu uko katika asilimia 94.1 kwa upande wa utabiri wa msimu.
Tunakushukuru sana mkurugenzi. Farida Mbilinyi, ni kurudishia matangazo haya hapo Mikocheni, uende na habari zetu za saa.
Asante sana Godfrey kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tamati ya habari za saa kwa siku ya leo. Punde kipindi cha Meza Huru kitakuwa hewani na leo anazungumzia mtoto wa jirani. Asante, naendelea kutazama ITV.